Kumshukuru sana Diamond. Unajua bila Diamond nisingefika hapa, yaani asingeniamini.
Sawa, muonekano wako na kugharimu kiasi gani kwa mwezi?
Unapanga leo ba mi weekend ba niende beach na mpenzi wangu, alafu meke unaniwekea kuna nichosha shingo. Weka vizuri.
Sawa, ni mwanaume wa aina gani ambao unamzingatia kwenye mahusiano yako?
Yaani una comment na ujala chakula, una comment vitu vya kijinga jinga. Acheni upumbavu. Kama huwezi kucomment kitu kizuri kausha, pita pembeni. Acheni ujinga na usengi wa kawaida.
Subscribe Miujiza TV.
Wakati unawaza China, mjuba anawaza chini. Hiyo michezo ya chini chini kachezo unakochezaga. Karibu kutazama Social Click ya Miujiza TV. Mimi naitwa Biba Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi ambayo unabaki nayo.
Social Click on Miujiza TV.
Leo tume dress up na Bizuu, yule Zuu wa jana sio Zuu wa leo. Inakuwaje Zuu?
Fresh mambo.
Poa mzima.
Yeah, I'm good.
Karibu sana Social Click ya Miujiza TV.
Eh, nini?
Karibu sana Social Click ya Miujiza TV.
Ni Kiingereza umeongea hapo. Nashukuru.
Sawa Bizuu bwana, mimi nataka nianze na wewe leo kwa sababu moment mjini zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Na especially kuhusiana na jina lako binafsi. Tuanze hapo hapo. Jina la Zuu lilikuwaje?
Aha, nilipewa na Simba.
Kwa hiyo je, kazi ya Simba ndio imekupa jina hilo?
Ya, unajua hii ilikuwa ni nyimbo ya Diamond, so yeye ndio aliandika idea hii kwa unajua unapofanya kitu unakuwa unamwona mtu fulani hivi. Kwa hiyo huyu Zuwena alikuwa ndani ya nyimbo ilionekana. So kuna Zuwena, kuna kina Amina, kuna kina Asha. Inategemea na idea ya nyimbo yako unaoandika wewe.
Okay.
Ya, hivyo.
Sawa, kabla ya Zuwena ulikuwa unatumia jina gani before?
Mimi naitwa Rachel.
Okay, Rachel.
Yeah.
Bana, kwa wanetu ambao hamkumfahamu anaitwa Bilecho. Mimi nadondoka na no, Lecho tuache nalo hapo, tuende kwa Zuwena, Zuwena Platinum. Zuu, kuna wadada wengi sana mtaani ambao kazi yao ni video vixen, lakini kidogo kama upepo umekuwa ni changamoto. Naanza na moment ya kwako wewe, upepo ambao ulipita nao wa Diamond Platnumz ilikuwaje?
Kwanza mimi napenda kumshukuru sana Diamond. Unajua bila Diamond nisingefika hapa. Yaani asingeniamini kuwa nitaweza kuperform kwenye ile video yake.
Okay.
Ingekuwa ni changamoto. Lakini aliniamini. Kama mtu anakuamini, unafanya kitu kizuri, si unajua? Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ajili yake. Ya, unapofanya kitu na mtu fulani, mtu ambaye anajielewa, mtu mkubwa. So mpaka akupe miela mingi, labda akupe hela. So wewe mwenyewe jiendeleze kufanya kitu gani? Kwa mimi ni msanii.
Okay.
Nikaamua kufanya kitu changu mimi mwenyewe, kama kuimba nafanya mimi naimba, nafanya movie, nafanya vitu vingi nafanya. Kwa hiyo unaposapotiwa na ujisupport, fanya kitu watu waone. Hata mtu aliyekuinua aone kweli huyu mtu nimemsaidia, bado naye anapambana na moyo wa kupambana.
Okay.
Kwa hiyo usipende kulizika na kile kidogo mtu kupata, usilizike na kile kitu kidogo. Kwa mimi ningelizika pale mpaka leo hii mimi ningeshasamani muda mrefu. Shafika mwaka sasa.
Okay, sawa.
Yeah.
Natamani kufahamu kwamba mara ya kwanza unapewa moment ya kufanya kazi na Diamond. Nataka nijue reaction yako ilikuwaje, lakini pia ni nani mtu ambaye alikulink kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Mimi naona kawaida, kwa nishafanya video nyingi sana, kwa hiyo ilikuwa kawaida tu, sikushtuka, ni kawaida sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nje na kusimama kwenye tasnia ya filamu, tasnia ya muziki, ni shughuli nyingine ambayo una base nayo?
Yeah, mi maisha yangu so imejaa kwenye sanaa sana. Mimi nafanya movie, nafanya video vixen, nafanya muziki. Mimi maisha yangu ni sanaa. Sina issue nyingine ndani ya sanaa, sina.
Kuna dada ambao wanatamani kufika kwenye level ambayo wewe uko nayo. Kitu gani ambao unaweza kuwashauri?
Kikubwa wawe wavumilivu, waache tamaa. Unajua katika maisha yetu ya sanaa haya, tamaa ni kitu kibaya sana. Kuna tamaa ile. Unajua kwa mtu akiona msanii mkubwa fulani kaitwa same location, kuna mtu anafanya video. Akiona wasanii watu wengine sio ni ulimbukeni tu ni ushamba gani. Unajua wasichana wengi wanarubuniwa kwa ajili ya mapenzi.
Yeah.
Baba mimi nakupa video nataka nilale na wewe sifanye nini? Utakuta mtu anashoboka na kile kitu, lakini wale wale wanaume wale mwisho wa siku anatoka pale pembeni anaangaza, anamwambia mwenzake bwana huyu hapa hamna kitu. Mwisho wa siku ile video yenyewe apewe kushuti, anapigwa simu mtu mwingine aje kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo waache tamaa, wanapoona wasanii wako pale ni watu wa maisha kawaida tu wale, hamna chochote. Sasa kama hawana hata pesa. Kwa hiyo ushamba fulani vile naona wangekausha, wangeacha kwanza. Akiitiwa kazi akafanya ile kazi aliyoitiwa pale, mambo mengine yaachane nayo.
Sawa, ni mwanaume wa aina gani ambao unamzingatia kwenye mahusiano yako?
Ama fulani hivi ambaye yani hamna kulopoka lopoka, anaongea normal fulani hivi simple, anaenda kwenye point. Sio anapiga kelele anaongea kama kameza nani pumba. Kuna watu wengine wanaongea ongea wewe, alafu sio mwanaume anaenda gym, sio wewe bonge sana, simple tu. Napenda mwanaume simple sana ambaye na kitu fulani kama ana D mbili hivi. Wewe kwa na D mbili unaweza kaniona naongea nini? Ila kama wewe unaweza kuelewa mnaongea nini.
Bana, wanetu watumuelewe wenye dimbii ndo wanaweza kumuelewa. Sawa. Unaamini kwamba fedha inanogesha mapenzi?
Ah, sana.
Kivipi?
Fedha? Ah.
Sasa kama huna pesa tu kama danganyana mapema, danganyana tu. Mapenzi pesa. Sasa kama mimi nataka nipendeze, nitoke niende swimming, niende wapi? Sasa wewe una hela tutaenda vipi?
Okay.
Mtoto mtu mwingine huko nitarubunika, nitaenda naye swimming mtoto nikampa kitu anachotaka nikampa basi hivyo. Lakini mwanaume sio kama una pesa nyingi sana, hata kwa una pesa kidogo.
Okay.
Unapanga leo ba mi weekend ba niende beach na mpenzi wangu. Alafu meke unaniwekea kuna nichosha shingo. Weka vizuri. Natoka hapa naenda swimming, naenda kuogelea. Hata kama una 50,000 tu, jua jinsi ya kumuendo mpenzi wako. Lakini tafuta pesa mwanaume ili maisha yakae vizuri. Tafuta hela.
Sawa, muonekano wako na kugharimu kiasi gani kwa mwezi?
Kwa mwezi 2 million tu muonekano nini, so nikiga yani ni zaidi ya milioni 2.
Okay.
Yeah.
Hivi unaamini kwamba kufeki kwenye maisha kwa wasanii ni kweli watu wanaamini kwamba wanasanii wana feki au ni maisha ambayo ni halisia yanayoishi?
Asilimia kubwa wengi wanafeki maisha. Unajua kama mimi hivi nilivyo hivi, mtu mwingine no, mfanya interview kama nikiwa kama hivi nini, lazima akaazime nguo kwa mtu apigilie nguo fulani hivi sio yake.
Okay.
Mimi navaa nguo zangu, tunajua hii nguo si ya kwangu, navaa poa nini, simple tu.
Simple sana. Kuna mambo mengi.
Ya sina mambo mengi. Unajua mtu kufeki feki maisha inakuwa na kukosa. Sometimes unaambia vaa ile nguo yako ile siku ile. Utaenda kwa mtu hapo unamkosa.
Okay.
Inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo kufeki maisha sana inakuwa sio poa.
Hivi unaamini kati ya Harmonize na Rayvanny nani ni mkali sana hapa Tanzania?
Wote wako poa sana. Harmonize yuko poa sana. Lakini ndugu yangu Rayvanny, kali moto kuotea mbali.
Na maana
Kwanza ya maimba ya ile sense mama rundi sense. Si umeona ile?
bonge la joint, joint kali.
Bonge la kitu. Hatari sana hata Harmonize kapita sana sana.
Vijana ambao hawataki kujishughulisha wanategemea kuweza kulelewa, unawaambiaje?
Wauawe. Wauawe wote.
Sheria inaruhusu?
Sasa kwa nini usijishughulishe, unataka wewe ulelewe? Wewe ni mpuzi wa kawaida tu ambaye hata una hata di moja. Kwa nini usubiri kulelewa wakati kijana mwanaume umezaliwa ili upambane umtunze ule mke wako? Utaje uje utunze wewe? Huko ni kukosa akili.
Kosa akili.
Wapekwe wakapewe elimu kidogo, waelimishwe. Maisha yetu mazuri. Unajua mwanamke sisi tukikutunza tutakaa nawe tu kidogo, mwisho wa siku tunakuchoka, tutakudharau. Kwa hiyo kitu hakitakiwi. Kama watoto wetu wa kiume wapambane, wafanye kazi, watafute hela kwa jasho lao wenyewe.
Okay. Sawa, Zuu, turudi kwenye Singeli. Nimeona kwamba kuna joint ambayo umeiachia hapa katikati. Hebu unaweza kuzungumzia wimbo wako.
Kwanza niseme kwanza kukushukuru sana wa Tanzania wamesupport kazi yangu imefika. Angalau imesogea sana, nashukuru Mungu. Ina mwezi mmoja lakini ina kama laki hivi, na ni kazi ambayo sikutegemea kama itasogea itatembea kiasi hicho. Ila nashukuru sana. Pia naomba Tanzania waweze kusupport ili kazi yangu ifike mbali.
Okay.
Yeah, so na kazi nzuri kwanza. Nashukuru Mungu kufanya kazi nzuri. So kwa hiyo support, unajua bila kusapotiwa tufiki popote, tunajua.
Kweli.
Yeah, tunafanya kitu lakini tunategemea support za watu pia.
Sawa.
Yeah.
Tutegemee kwamba ataendelea kukuona kwenye engo ya Singeli hiyo.
Mimi nafanya vitu vyote, nafanya Bongo Flava, nafanya mapiano, ya Trump, nafanya nyimbo nyingi. Sifanyi, sijakaa upande mmoja tu.
Mitandao ya kijamii wanakupataje?
Zuwena Platinum.
Neno la mwisho kumalizia kwa watazamaji wetu wa Miujiza TV.
Ya Miujiza TV ni nambari 1, so mimi nawapenda sana watazamaji wa Miujiza TV. Ila unapo comment hapo, unajua kwa mtu mwingine inaingia DM yako kama yani una comment na ujala chakula, una comment vitu vya kijinga jinga. Acheni upumbavu. Kama huwezi kucomment kitu kizuri, kausha, pita pembeni. Acheni ujinga na usaidi wa kawaida. Kwa hiyo mimi nawaambia tu waendelee kusupport kazi zangu hapo, akiingia my YouTube, Instagram, andika Zuwena Platinum.
Okay.
So comment yako ya kijanja sio ya mimi nawapenda sana na natakia siku njema. Hivyo sina mengi.
Oya, wanetu tuko hoi kama konde, alafu kutuzingua tunaagiza soda mbele ya Shomari Kapombe. Kukosa tonge bana, nikwambie hainaga kwele kwele. Mimi naitwa Viva Fresh Big Time kwa mabazo wa Tanzania, bana wale wakali kabisa wauzaji na wasambazaji mabati Tabata Matumbi. Ofisi zao ndipo hapo ambapo zinapatikana. Wanetu Devi Phone Accessories, bana hawa ni wakali kabisa wauzaji wa simu. Vifaa vyote vya simu wanapatikana Agrey, Kariakoo, heshima za nguvu kwa keki Kayopate na mwanetu Imas.
Nyuma kamera kuna keki lakini sio ya kula, ni mtu tu anashika kamera alafu tunamlipa, si ndio?
Niko na Zuu. For sure. Bwana kwambia endelea kufuatilia Miujiza TV, Social Click, Diva Fresh at Instagram, TikTok and Facebook.
Yeah.
What am I gonna say? Enjoy.
Subscribe Miujiza TV.